Kwa kuuisha uhai wa chama chetu. Chama ni wanachama. Kwa kuuisha uhai wa jumuiya zetu. Kweli zoezi la usajili lilianza 2018. Lakini kiukweli katika historia ya chama hiki tangu kimezaliwa mwaka 77 mpaka leo miaka takriban tunakwenda 47. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia hamasa kubwa ya kuingiza wanachama lakini kuwasajili kimfumo. Na hapa Mafia imeonekana. Siku 7 za moto zimeleta matumaini. Lakini kwa mara ya kwanza hata kwa uhai wa UWT hapa Mafia. Mmeona takwimu wanachama wapya wanachama wote 11,416, 1,701 wa zamani, lakini 9,715 wapya. Jipigieni makofi. Hii ni rekodi ya aina yake, haijapata kutokea. Mafia oye! Mafia oye! Na hata hivi karibuni juzi tu mkeka wa UWT taifa ulivyotoka, Mafia imekuwa ya 11 kitaifa kati ya wilaya 174 kwa usajili wa kuanzia nadhani ile tarehe 5 mwezi wa 7 mpaka juzi hapa, na wanachama wanawake waliosajiliwa kwenye mfumo wa UWT ni takriban 8,000, na kwa hiyo wale tarehe 1 mpaka tarehe 4 walikuwa ndio walishahesabiwa nyuma. Kwa hiyo wanakuja wale wale kwamba mmesajili wanachama 9,715. Kwa hiyo Mafia jipigieni makofi. CCM oye! Lakini mimi pia kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji, hao kina Usuna walikuwa wanajua hao. Mimi nalalamika kweli kwenye group. Tupo nyuma, tupo nyuma, wale wanasajilia jamani nini kwa kweli. Lakini safari inaenda kwenye kamati ya utekelezaji kidedea. Mkoa wetu umekuwa wa kwanza. Manake pale penye hiyo 11 bora tumetoa wilaya nyingi. Kwanza ya kwanza Mkuranga, alafu inafuata Bagamoyo, inafuata Kibaha vijijini, alafu kuna Kisarawe, alafu kuna Kibaha mjini, alafu unaikuta Mafia. Kwa hiyo katika ile 10 bora tumetoa wilaya zaidi ya 15. Haijapata kutokea. Hongereni wana Mafia. Na jeshi la mama mnalo, hao wanawake 9,000 ndio wapiga kura wetu kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mkiwapanga wagombea wetu watatoka kidedea, wataupiga mwingi na mnaweza. Lakini faraja nyingine ambayo Mama Chatanda anataisimamia, hata nyinyi hapa hamtazuiwa kugombea kijiji au kitongoji mtu atakapojipima. Kwamba sasa hivi nafasi moja mtu mmoja, wapo mawaziri wa neki, wapo wabunge wa neki. Kwa hiyo ni namna ambavyo chama kitaona mwenyekiti wetu huyu wa UWT kijiji hiki au kitongoji hiki anaweza na anatuvusha, basi haina shida. CCM oye. Lakini na wajumbe wa baraza hawa, wale wa baraza wa mkoa, tuanze sisi wenyewe kuonyesha mfano ili wanawake wengine wajitokeze. Lakini tujitahidi. Mwenyekiti, nimekupongeza, lakini mtihani ulionao hakikisha unaweka historia. Yala walau katika vijiji na vitongoji unatoa viongozi.
Zaidi ya bilioni 45 kwa miaka mitatu katika miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo maji safi na salama, nishati ya umeme, barabara, afya, elimu. Kila mahala katika kata zetu hakuna sehemu ambayo mradi wa maendeleo haujafika katika kata zetu. Jukumu letu kama makada wa Chama cha Mapinduzi kukilinda chama, kukitetea chama na kukieneza chama. Kukilinda chama, kukitetea chama na kukieneza chama. Katika dhana ya kukieneza chama ni kwenda kueleza yale ambayo yamefanywa kwa wananchi, ili ukifika huo wakati wa uchaguzi, iwe mwanamume iwe mwanamke, tukimweka kama mgombea wetu, iwe rahisi kuweza kuchaguliwa. Lakini kina mama, niwaombeni sana kipindi hiki cha kujiandaa katika huo uchaguzi, Jitahidi kuisogelea jamii, kushiriki katika vikao mbalimbali vya kijamii katika maeneo yetu, kushiriki katika hitima katika maeneo yetu, kushiriki katika mazishi katika maeneo yetu. Kila jambo la kijamii likitokea katika eneo letu, kama kina mama ambao tunataka tupate fursa nasi ya kushiriki kuiongoza serikali yetu kuanzia ngazi hiyo ya chini, basi tuweze kuweza kushiriki katika maeneo yao ili kuweza kukutengeneza wewe mwenyewe binafsi, watu waone huyu ni mtu wa watu na huyu anatosha kuchaguliwa katika nafasi hizo.
Tumetekeleza ilani ya Mama Samia Suluhu Hassan au maagizo kutoka mkoani mpaka taifa kuhusu Mama Chatanda, Mary Chatanda alituambia mawenyeviti wote tushuke kwenye matawi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa UWT wilaya nimeshuka matawi yote, sikubakisha hata tawi moja, na wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji na washukuru sana, walikuwa wananipa moyo, wananiambia mwenyekiti, tutaweza. Nimefanya ile kazi na kamati zangu za utekelezaji wamenisaidia mpaka tumeingia zetu kwenye baraza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyekiti wetu wa mkoa tunamshukuru kwa kunipa moyo, na washukuru wabunge viti maalum, Mheshimiwa Hawa Mchafu na Dr. Harris, na washukuru na wao walinisapoti kwa hali na mali, walinipa moyo, mwenyekiti pambana, UWT watagombea nafasi mbalimbali, na mbunge naye alikuwa alipopita kwenye ziara yake kuhamasisha mambo ya elektroniki, pia alikuwa anawaambia wanawake wagombee nafasi mbalimbali, lakini hata mimi mwenyekiti wa UWT nimepita kuhamasisha mambo ya kugombea nafasi mbalimbali na kuhamasisha zoezi la kuendelea la kujisajili elektroniki, waendelee wanachama.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo na kukutana na Mheshimiwa mbunge Subira Mgalu ambaye alikuwepo leo katika wilaya yetu ya Mafia, kaja kutusalimia na kututembelea na kutuona wanawake wa wilaya ya Mafia katika baraza letu la UWT. Sisi tunachomwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba wanawake tuko tayari kujitokeza katika nafasi mbalimbali za kugombea uongozi kuanzia vitongoji, vijiji hadi mwakani katika uchaguzi mkuu. Asiwe na wasiwasi, wanawake tuko imara kutokana na Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuhamasisha wanawake kugombea kwenye nafasi mbalimbali.
Leo tumefika katika kikao cha kamati ya baraza la UWT pamoja na kamati ya utekelezaji. Tumefikwa na ujio wa ugeni wetu ndugu Subira Mgalu ambaye ni mbunge wa viti maalum na ni katibu wa wenye wabunge wa viti maalum. Ujio wa ndugu Subira Mgalu amekuja kutuelekeza kuhusu mambo ya uchaguzi yanavyoendelea. Kwanza, jambo la kwanza, wanawake tusijiweke nyuma.
Na pia tunashukuru kwa kuja kutuhamasisha zaidi wanawake tugombee, tuchukue fomu ili tugombee nafasi za uongozi. Kwa hiyo wanawake tumepewa ili tuhamasishe, na pia na washauri wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi ili tuchukue fomu tujaze nafasi ambazo zilizo wazi ambazo tunazotakiwa tugombee.